Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulina alkarim wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah vile vile rehma na amani kuzipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo katika nasaha ambazo huwa tunapeana, napenda to leo nisiingie katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Napenda leo niingie kidogo katika Qur'an, ikiwa nakusudia kupeana ukumbusho kuhusiana na mwezi huu tulionao, mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni mwezi ambao ni katika miezi ambayo inakaribisha Ramadhani. Ikiwa mbele yetu tuna mwezi wa Shaaban, baada ya Shaaban tunaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Allahumma ballighna fi Ramadhan, ya Rabbi tufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, amekwenda kututahadharisha sisi ndani ya miezi mitakatifu ukiwemo mwezi huu wa Rajab kuzidhulumu nafsi zetu. Allah akituambia fihinna arba'atun hurum, ndani ya miezi hii miezi 12 kuna miezi mitakatifu minne. Allah akatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu. Allah anatukanya, Allah ndugu yangu anatutahadharisha na kutukataza sisi kudhulumu nafsi zetu ndani ya miezi mitakatifu hii. Tujue kwamba tumo ndani ya mwezi mtakatifu, mwezi wa Rajab. Watu wanachukua maandalizi ya Ramadhani. Kwa ni kuanzia sasa ndugu zangu, kuziepusha zile nafsi na maasia, kuziepusha zile nafsi na mambo mabaya kwa ajili ya Ramadhani ambayo inakurubia. La kusikitisha ndugu zangu, sisi huheshimu Ramadhani lakini hatuheshimu hii miezi mitakatifu. Ramadhani mashallah, tutakwenda kujipinda na kujizuia na mengi na mengi katika yaliyokatazwa, lakini katika miezi hii mitakatifu tumekwenda kujisahau kiasi kikubwa sana. Watu ndugu zangu, ndani ya mwezi huu wa Rajab wanafanya maasia, watu wanafanya madhambi. Harusi zetu ni hizo tunazozijua, hazina nidhamu, hazina akhlaq, hazina mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyingi zake katika harusi, ndugu zangu, ni harusi za fujo, ni harusi za mabalaa. Watu watafanya maharusi ndani ya mwezi huu wa Rajab bila ya kujua katika mwezi gani watafanya maharusi ambayo hayana mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni sisi ambao ndugu zangu tunasubiri Ramadhani tukitarajia kwamba Ramadhani tuwe tumesafishika. Tutasafishika vipi ndugu zangu, ikiwa maandalizi yetu ni maandalizi haya ambayo tunayaona, maandalizi tunayoyajua? Allah jalla jalalu ametukataza sisi kuzidhulumu nafsi zetu ndani ya miezi mitakatifu, akituambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, usidhulumu ndani ya miezi hiyo mitakatifu nafsi zenu. Kudhulumu ndugu zangu si kunyonga mtu, kama vile tunavyojua kwamba ukimnyonga mtu amemdhulumu, amemnyonga mwenziwe, amemnyang'anya kitu chake, amemnyima haki yake, amemdhulumu, amemtesa. Ndiyo, hizo ni dhuluma vile vile. Na kuna dhulumu nyingine, ile nafsi unaponyima haki yake, kama vile ambavyo tunamuita ambaye amemnyima mwenziwe haki yake, amemdhulumu. Kadhalika nafsi yako na nafsi yangu, unapoinyima ile haki yake, utakuwa nafsi umeidhulumu, na kuingiza katika jambo ambalo halifai, hiyo nafsi itakuwa vile vile umeidhulumu. Ndugu yangu, kakangu na dada yangu, ni sisi kuwa watiifu, kuwa wanyenyekevu, ikiwa tunaisubiri Ramadhani na kumwomba Allah tufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi ni maandalizi tuyashukuru mapema. Ndugu zangu, inasikitisha sana, inasikitisha sana kwa Waislamu baadhi yetu hatuna kuheshimu miezi mitakatifu, hatuna kuiheshimu wala kuitukuza. Tuko ndani ya miezi mitakatifu, tuko ndani ya mwezi wa Rajab, lakini utaona mambo Waislamu wanayoyafanya baadhi yetu ni mambo ambayo ni mambo yanasikitisha. Ndugu zangu, tuchunge akhlaqi zetu, tuchunge tabia zetu, tuchunge maneno yetu ndani ya mwezi huu wa Rajab. Namwomba Allah jalla jalalu atuhifadhi na atuepushie na kila asbabu ambazo zitatufikishia katika maasia.
Atujalie tutukuze mwezi huu na tujiweke mbali na yale ambayo Allah ameyakataza. Atukurubishe katika amali njema, amali ambayo itatendwa ndani ya mwezi huu, basi Allah anaitukuza amali hiyo kuliko miezi mingine. Na vile vile dhambi linalokutendwa katika miezi hii, ndugu zangu, ndani ya mwezi wa Rajab, basi hilo dhambi haliwi sawa sawa kutendwa katika miezi ambayo si katika miezi mitakatifu. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.